Ya Jubilei ya Mwaka Mtakatifu 2025 na maana yake. Nembo inaonyesha vivuli vinne vinavyowakilisha ubinadamu wote kutoka pande nne za dunia. Binadamu hawa wamekumbatiana ili kudhihirisha mshikamano na udugu ambao unaounganisha watu wote bila ubaguzi. Kivuli cha mbele kinaonyesha tendo la kuushika msalaba. Kivuli hiki hakidhihirishi kukumbatiwa kwa msalaba ni tendo la imani pekee, bali pia matumaini ambayo hayawezekani kuachwa, kwa sababu tunayahitaji matumaini daima, hasa nyakati za uhitaji muhimu. Kuna mawimbi ya dhoruba chini ya vivuli hivi ambayo yanamaanisha ukweli kuwa maisha ya hija siku zote hayaendi katika mawimbi tulivu kwenye nyakati za maisha ya kila siku, na matukio katika mawanda ya dunia yanatudai kuwa na kiu ya matumaini. Hivyo tunapaswa kutoa kipaumbele kwenye sehemu ya chini ya msalaba ambayo imerefushwa na kugeuzwa katika umbo la nanga ambayo imesimikwa chini katika mawimbi. Nanga inafahamika sana kama alama ya matumaini. Katika masimulizi ya bahari, nanga ya matumaini humaanisha nanga ya akiba inayotumika kwenye vyombo ambavyo vipo kwenye dharura kwa lengo la kurejesha meli katika utimamu wake, hasa nyakati za dhoruba. Hivyo ni muhimu sana kuelewa kuwa ishara hii inadhihirisha kwamba safari ya hija sio juhudi ya mtu binafsi pekee, bali ni tukio la kijumuiya linalojitokeza kupitia matukio mbalimbali yanayotuongoza kuwa karibu na msalaba. Msalaba katika nembo haujajikita mahali pamoja, bali upo kila mahali na katika mazingira yote. Msalaba unainama kuwaelekea watu, haujawaacha watu katika upweke, unajinyoosha kuelekea kwa watu na kuwapa uhakika wa uwepo wake na ulinzi katika matumaini. Chini ya nembo kuna kauli mbiu ya Jubilei ya mwaka 2025, mahujaji katika matumaini, ambayo imewasilishwa kwa herufi za rangi ya kijani. Na hiyo ndiyo maana halisi ya nembo ya Jubilei ya Mwaka Mtakatifu 2025.
Pamoja.